Somee Warumi 12:10. Warumi 12:10.
Warumi 12:10 anasema, kwa pendo la ndugu mpendane ninyi kwa ninyi,
Kwa pendo la ndugu mpendane nyinyi kwa ninyi, kwa heshima.
kwa heshima, mkiwatanguliza wenzenu.
Ukimtanguliza mwenzako, sema amina.
Amen.
Upendo wowote wa kweli ambao Mungu anakuinulia baraka. Kile ndo maana amesema pale kwenye ile Wafilipi 2:3 akasema kila mtu amuone mwenzake zaidi ya nafsi yake, yaani amuone mwenzake ni wa maana kuliko yeye mwenyewe, si ndio? Sasa upendo wa kweli ambao utakufanya ulindwe na vipawa vyako vikae na Mungu akuinue zaidi, uone wewe wale watu wana umuhimu kuzidi hata wewe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Yaani uone yule mtu ana maana sana kuzidi wewe. Yaani kila ambacho ulikitamani wewe ukile, ukivae, ukichukue, mpe mwenzako hicho hicho.
Amen.
Yaani kila ambacho unaona kina maana sana kwako ndo uanze umpe mwingine kwanza. Si kama unanielewa?
Amen.
Huo ndo upendo wa kumpenda mwenzako kama nafsi yako, kumuona mwenzako ni bora kama nafsi yako. Ndio maana anasema hapa, wapendeni ndugu kama ndugu, yaani umpende ndugu kama wewe mwenyewe. Unanielewa vizuri eh? Sasa hicho kitu watu wengi hawakifanyi kwa sababu gani? Kwa sababu ya roho ya majivuno. Unanielewa vizuri eh? Majivuno, mimi siwezi kuwa kama fulani, mimi siwezi kuwa kama hivi. Imeharibu vipawa na karama ndani ya watu. Roho za mashindano. Hivi nikwambie kitu, unajua nikisema roho za mashindano watu wengine hawaelewi. Shetani anaweza kama amemkamata mtu, aweza kwa kujua na kwa kutokujua. Mtumishi anaweza akaja kabisa. Unaona hivi ninavyokuja hivi, labda tunaombea na neema ya Mungu inaonekana, nguvu za Mungu zinashuka kwa viwango vya juu sana. Kuna watu wanatoka nchi za nje wanakuja Tanzania. Matokeo ni kama haya mnayoyaona hapa, lakini unashangaa mtu ametolewa kule na Mungu kuja kisiwani kama hapa, ameleta neema ambayo ana neema ya kuambukiza, lakini watu kwa sababu ya roho ya mashindano kwenye makanisa wanaambizana msiende pale, kumbe amefungia wengine milango kwa sababu ya mashindano. Au mwingine inatokea saa tena kwenye miji hata mikubwa, anajua mkutano wa injili huko hapa, na mwingine anauweka hapo tena mkutano wa injili, na mwingine pale. Baadaye wote wangekusanyana wakaja kwa mkutano wa mtu mmoja, wana eti naweka pale. Sisi mashindano hayo. Sasa Mungu atachungulia nani amekuwa na mashindano na mwenzake. Utashangaa huduma zinaanza kupukutika ovyo ovyo, makanisa yanakufa, huduma zinakufa, vipawa vinakufa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sio kama unanielewa vizuri.
Amina.
Unanipata vizuri mtu wa Mungu?
Amina.
Kwa sababu yeye amejipenda mwenyewe. Halo. Hiyo ndo inatokea hata mtu akitoka kanisa hili akienda kanisa lingine, mtu anasema amechukua watu wangu. Ni watu wako wewe? Wewe una watu wewe? Wewe una watu? Uliwatolea mahali wewe? Aliyewatolea mahali ni Yesu pale msalabani. Sasa unasemaje watu wako? Mtumishi wa Mungu, usije ukatumia hizo kauli, amechukua watu wangu. Una watu wewe? Anayewaleta watu ndio yule aliyewatolea mahali. Akiona chakula hapa hamna, yeye anawaelekeza nenda sehemu nyingine kuna msosi, chakula. Hamna haja ya kwamba kung'ang'ana na watu. Lazima na wewe mama, ukiona watoto nyumbani wanahamahama kwenda kwa jirani, jiulize na pikapikaji. Jiulize mapishi. Usiwe na mashindano na watoto. Watakuja wakasema mama fulani anapikaga mayai yule. Na wewe anza kuanzia kufuga kuku ili upate mayai, si watoto wamekufa detail. Sio kama unaelewa.
Amen.
Na au unaenda kwa mama fulani unamuuliza, hivi wewe unakaangaje mayai? Anakufundisha. Na wewe unaanza kuwakangia hivyo hivyo. Sema amina.
Amen.
Unanielewa vizuri?
Amina.
Itainua kipawa chako, itainua baraka kwenye nyumba yako. Nikisema nyumba nazungumzia lile kanisa, itainua vipawa kwa sababu na wewe umeenda kutafuta maarifa, umekuja nayo.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Nisomee tena Wagalatia, tumalize na hiyo Wagalatia sura ya 5:26. Tumalize na hiyo tuingie kwenye maombi.
Galatia
Sura ya 5 mstari wa 26.
5:26. Neno linasema tusijisifu bure
Tusijisifu bure,
Tukichokozana na kuhusudiana.
tukichokozana kuwa na husuda mwingine kwa mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unakuta mtu anajisifu bure, yaani anajisifu hata anachojisifia kipo bure tu, hana lolote. Halo.
Amina.
Yaani mtu anajisifu hata anachojisifu hamna. Ngoja nikwambie kitu. Kitu kikiwepo sehemu hata usipokisema kitaonekana.
Amina.
Unanielewa? Mahali ambapo kuna kitu hata usipozungumza maneno mengi kitaonekana.
Amen.
Siku moja Yesu yuko anahubiri, anafundisha, anaombea watu. Yohana yuko gerezani. Akatuma Yohana wanafunzi wake, akawatuma kwa Yesu. Akamwambia hivi, nendeni muulize yule, nimesikia mtu yuko kule anabatiza, anaombea watu, anafanyaje? Muulize hivi, ni yeye yule yule au tutazamie mwingine? Wanafunzi wakamkuta Yesu akamwambia, Yohana anasema hivi, ni wewe yule yule au tutazamie mwingine? Sikiliza Yesu alivyojibu wanafunzi wa Yohana. Nendeni mumwambie Yohana, viwete wanatembea, vipofu wanaona, wafu wanafufuliwa, viwete wanatembea, waliofungwa wanafunguliwa. Heri mtu yule asiyemkana mwana wa Adamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakarudi, ndio jibu, wakarudi kumwambia Yohana, amesema tukwambie hivi, viwete wanatembea, wafu wanafuka, vipofu wanaona, viziwi wanasikia. Yohana akasema kama amewaambia hivyo ni yeye, ni yeye, ni yeye huyo, ni yeye. Kwa hizo ishara ni yeye.
Amen.
Yesu akuambia nendeni mwambie Yohana, ndio mimi Yesu, ni mimi, ndio mimi, mwambie ni mimi. Alisema kazi. Kuna majira takiwa waone kazi, watajua ni wewe au sio wewe.
Amen.
Yaani wakiuliza ili kuondoa mashindano. Hivi wewe ni mwimbaji, unashika mic unaanza wastahili. Unamuuliza wanaofanyaga hivi ni watu gani?
Ni waimbaji.
Anasema ni waimbaji, anasema ni wewe. Anaenda na jibu. Yaani sasa kusema mimi naimba, niliimba sehemu fulani, miaka fulani. Tuone kazi.
Ingia kwenye vitendo.
Kazi. Sasa mabishano ya nini? Unamkuta mtu ni dereva, unamuuliza hivyo ni dereva? Nilisema gari hili hapa endesha. Hataki story. Nenda. Hataki, onyesha vitendo sasa.
Amen.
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 Sasa kisa watu anatafuta kujiweka mbele, kujisema, kujigamba, anaharibu vipawa. Wataiona kazi.
Amen.
Wataiona kazi. Unanielewa vizuri?
Amen.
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 Wataiona kazi. Yaani hata usiposema. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Wewe usipende tu kujiachia, wewe wataona tu. Yaani kuna siku watakumbana wewe 18 zako wataona kazi.
Amen.
Na hiyo inatia moyo wa unyenyekevu, inaonyesha unyenyekevu unaokuwa nao. Yaani unaweza ukawa na mtu wa kawaida umetulia, ila siku akiona kasa, ni yeye Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Siku moja niko kiwanda fulani kule wanapakia. Kuna kiwanda walikuwa wanapakia barabara. Sasa wale vijana wananifahamu, wananijua tu ni mtu kwa sababu nje ya huduma na shughuli shughuli zingine. Sasa wajua ni mtu tu anakujaga hapa mshikaji nini, nini hivyo. Sasa mtu mmoja akaja bwana, ana gari, ni jamaa ananunua samaki. Anambia, mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe sana. Nikasema amina. Lakini wao wananisiaga mtumishi wa Mungu, ila wanajuaga ni mtumishi, ni mshirika, hawajui kama ni mchungaji, hawajui. Unanielewa vizuri? Labda kuna kijana mmoja alikuwa pale, lakini niliwahi kumpa unabii wake, lakini nikampa, niliona kuna kitu namwambia. Alafu nikatulia, sikumwambia mimi ni nani, lakini anajua mimi naabudu tu kanisani. Sasa akaja mbaba akasema, mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe sana. Akanisalimia kwa heshima, ana gari akapaka, akanisalimia kwa heshima. Sasa wale vijana wakaangalia, kwani wewe huyu jamaa aliyenisalimia wanamheshimu vibaya mno pale, si na walipa ni tajiri yao. Sasa akasema, kwani wewe ni mtumishi wa Mungu? Sasa mmoja akamwambia, akaingia mtandaoni kwenye simu, akaanza kuona ile neema, wakaja wote aisee, na mimi niombee Bwana, niombee. Wakati siku zote nawapitaga tuko pale tunagonga tano. Toka siku hiyo kila akiniona sasa, mtumishi wa Mungu, Nishika hata mkono, tushika tu mkono wangu mpaka wewe usiseme mimi ni fulani, wataona tu.
Amen. Amina.
Ile ni kwa wewe wataona, wewe kuwa mnyonge tu, mnyenyekevu kawaida, pita. Ipo saa inakuja atakutambulisha mwenyewe aliyekuita.
Amina, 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 amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Anakutambulisha, itaonekana kazi, atakutambulisha. Hamna malumbano, hamna majivuno, hamna mashindano. Ipo saa inakuja, yeye atakutambulisha. Sema amina kama unanielewa.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Faida ya kushinda roho ya mashindano, hiyo nikupe tu. Faida ya kwanza ya kushinda roho ya mashindano, unainuliwa juu ya mataifa. Namba mbili, Bwana anainua watu wa kutumikia. Zaburi 18:43. Nakupa faida ya kushinda roho ya mashindano.
Zaburi
Yaani faida ya kushinda roho ya mashindano. Bwana Yesu asifiwe sana. Faida ya kushinda roho ya mashindano.
43. Nisome. Nasoma Zaburi sura ya 18 mstari wa 43, neno linasema
Mstari wa 43. Hiyo nakupa faida ya kushinda roho ya mashindano. Mungu anapokuinua, mtu ambaye ameshinda kushindana, roho za kushindana, hoja anapambana na sehemu yake. Kuna faida zake. Faida ya kwanza nimekwambia ni kuinuliwa juu ya mataifa. Yaani unainuliwa juu ya wengine. Yaani utakuwa ni kichwa kwa wengine. Utajulikana juu ya wengine kwa sababu umeshinda roho ya mashindano. Soma Zaburi 18:43.
43 inasema, umeniokoa na mashindano ya watu,
Huyo Daudi anamwambia Bwana, namshukuru umeniokoa nisiwe na mashindano kwa watu.
umenifanya niwe kichwa cha mataifa.
Umenifanya niwe juu yao kwa sababu sikushindana nao, mimi nikawa kichwa juu yao.
Watu nisiowajua walinitumikia.
Watu ambao sikuwajua waliinuka kunitumikia. Sema amina.
Amina.
Unapokuwa hauna roho ya mashindano, Mungu anakuweka uwe kiongozi wa wengine.
Amen.
Ende kwenye biashara unakuwa kiongozi wa wafanyabiashara.
Amina.
Kwenye familia unakuwa kiongozi juu yao.
Amen.
Kwenye hiyo ofisi unakuwa kiongozi juu yao.
Amen.
Kwenye huduma unakuwa juu yao.
Amen.
Kwenye karama zao unakuwa juu yao.
Amina.
Alafu baada ya hapo, faida ya pili, Mungu anakuinulia watu wa kukutumikia.
Amen.
Au watafuti, wanainuliwa na Mungu kwa sababu ya unyenyekevu ulionao.
Amen.
Kwa sababu ya unyenyekevu unaokuwa nao, Mungu anakuinulia watu wa kukutumikia.
Amina.
Anakuinulia watu wa kugusha maisha yako.
Amen.
Anakuinulia watu wa kukuvusha. Kwa sababu yeye Mungu ajipinga, anasema wainua wanyonge kutoka mavumbini.
Amen.
Ukishakuwa mnyonge mnyenyekevu ukatulia, yeye anakuinulia mtu wa kutoa pale ulipo ukuvusha.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu akuinulie mtu atakayekuvusha katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Mungu akuinulie kushika mkono katika jina la Yesu Kristo.
Amina.
Mungu akufanye kichwa juu ya wengine in Jesus name.
Amen.
Akufanye kichwa kwenye hiyo ofisi in Jesus name.
Amina.
Ukawe kichwa kwenye hiyo biashara in Jesus name.
Amen.
Ukawe kichwa kwenye hiyo kazi in Jesus name.
Amen.
Ukawe kichwa kwenye eneo lote utakalo kwenda in Jesus name.
Amina.
Maana umeamua kujitiisha chini ya mafuta ya Bwana aliye hai, wewe utainuliwa juu ya wengine in Jesus name.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nataka sasa tuingie kwenye maombi. Tuingie kwenye maombi. Funga daftari lako vizuri.